Wakenya twasema.
Siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Nyanza ya Kusini, Rais Uhuru Kenyatta akiangazia mpango wa serikali wa kufidia awamu ya mwisho ya wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kaunti ya Nyamira. Wakimbizi hao walikabidhiwa kima cha shilingi milioni 450 kinachonuia kuwasaidia kupata makao. Wito wa rais kwa Wakenya na washindani wake wa kisiasa ukiwa ule wa kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka huu.
Hatuwezi tena kukubali kama nchi kurudi kwa siasa na maneno ambaye inaweza kulete vurugu katika taifa letu la Kenya. Tuone tena wenzetu wakipoteza maisha, mali yao au kutoroshwa pahali wanapoishi ati kwa sababu ya siasa.
Rais akisema kuna tofauti za kimsingi zilizoko baina ya mrengo wa Jubilee na ule wa upinzani NASA.
Ati mwananchi mwapigia makofi yule ambaye anajua kutusi mwenzake zaidi. Mtu akija na matusi mwambieni nenda na matusi yako. Sisi tuletee yale utatufanyia. Hiyo ndio tuwataka. Au ni namna gani wenzangu?
Aidha, aliwarai wakazi wa eneo hili kumchagua, akiahidi kuendeleza mradi wa reli ya kisasa iliyozinduliwa hivi majuzi hadi katika Nyanza ya Kusini.
Si sera ndiyo mnataka kusikia ile ambayo itabadilisha maisha yako? Si hiyo ndio itakusaidia kuamua ni nani wataka?
Msafara wake ukitua katika maeneo ya Ikonge, Ekerenyo, Nyamaiya, Nyamira, Kimera, Magombo, Rigoma na Nyansiongo.
Kenya pamoja.
Webuye mulembe, muli balamu.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto alikita kambi katika kaunti ya Kakamega alikoendeleza kampeni za Jubilee.
Jubilee.
Wawili hao wataendeleza kampeni za Jubilee katika kaunti ya Trans Nzoia hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.